بسم الله الرحمن الرحيم. Shtakanza darsi yetu kama alada, Umdatul Ahkam min kalami khair al-anam. Tasa chimo karka leo shtakanza babu ya babu salat al-istisqa shtakanzo. عن عبد الله بن زيد بن عاصم المازني رضي الله عنه قال: خرج النبي صلى الله عليه وسلم يستسقي، فتوجه إلى القبلة يدعو وحول رداءه، ثم صلى ركعتين جهر فيهما بالقراءة، وفي لفظ: أتى المصلى. عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رجلا دخل المسجد يوم الجمعة من باب كان نحو دار القضاء، ورسول الله صلى الله عليه وسلم قائم يخطب، فاستقبل رسول الله صلى الله عليه وسلم قائما ثم قال: يا رسول الله، هلكت الأموال وانقطعت السبل، فادع الله يغيثنا. قال: فرفع رسول الله صلى الله عليه وسلم يديه ثم قال: اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. قال أنس: فلا والله ما نرى في السماء من سحاب ولا فزعة ولا قزعة، وما بيننا وبين سلع من بيت ولا دار. قال: فطلعت من ورائه سحابة مثل الترس، فلما توسطت السماء انتشرت ثم امطرت. قال: فلا والله، ثم أمطرت. قال: فلا والله ما رأينا الشمس سبتا. قال: ثم دخل رجل من ذلك الباب في الجمعة المقبلة ورسول الله صلى الله عليه وسلم قائم يخطب الناس، فاستقبله قائما فقال: يا رسول الله، هلكت الأموال وانقطعت السبل، فادع الله يمسكها عنا. قال: فرفع رسول الله صلى الله عليه وسلم يديه ثم قال: اللهم حوالينا ولا علينا، اللهم على الآكام والضراب وبطون الأودية ومنابت الشجر. قال: فأقلعت وخرجنا نمشي في الشمس. قال شريك: فسألت أنس بن مالك: أهو الرجل الأول؟ قال: لا أدري. قال المصنف رحمه الله: الضراب الجبال الصغار، والآكام جمع أكمة، وهي أعلى من الرابية ودون الهضبة. ودار القضاء دار عمر بن الخطاب رضي الله عنه، سميت بذلك لأنها بيعت في قضاء دينه.
Tasa sichimo Kitabu Sala lo ishtaqta babu salatu al-istisqa. Emnango hii nakodela sala ya sababu ya hulumbelo wa mvula, min babati idafati shay ila sababihi, sababu ye sala hii yani nakutulubuwa kwa Mujitu subhanahu wa ta'ala kishikiza mvula. Iyo talabu suqya min Allah, yani muntu kwa nakutuluba ka Mujitu subhanahu wa ta'ala kushikiza mvula. Maksudu hapa yani kusuala twa Mujitu subhanahu wa ta'ala inzali al-matar inda tadarruri fi faqdihi, yani tuwayo dibishila itakishikila mvula itushie dibu hapo hapo tena ni mashruu kwayo nakhsalua salatu al-istisqa jisa kulomba Mujitu subhanahu wa ta'ala kishikiza mvula. Ya kanda kullu yani kullu muntu kwaye na kumlomba Mujitu subhanahu wa ta'ala inzali al-matar, yani kullu muntu kulomba dua hujuza hiyo. Ya pili kwaye na suala tu khatibu Jum'a, muntu na buga khutba Jum'a kwaye kumlomba Mujitu subhanahu wa ta'ala uko ila mimbari kishikiza mvula, jisa masahaba waliko ishtulubu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiyo nao lamna hiyo hujuza. Lamna ya tatu sualu al-insani lilkhatib an yad'u Allah inzal al-matar, nao hiyo lamna hiyo hujuba. Isa tena salatu al-istisqa hiyo ni mashruu, yani chiwayo hiyo wakati ya hishkilo mvula ikomea takishikila mvula, hapo tena mtu hujuza kwaye Nakusala iyo salatu al-istisqa. Salatu istisqa yani chwa wakati ya italagatila mvula kishikila ntakishikila hapo tena chwa izo kishikila hapo ni mashruu salatu istisqa. حديث عبد الله بن زيد بن عاصم المازني هذه قال: خرج النبي صلى الله عليه وسلم، Mtume صلى الله عليه وسلم lazile, yastasqi, nakutuluba kwa Mujitu subhanahu wa ta'ala kishikiza mvula. Yani waliko hapo ni maka yani ya 6 min alhijra, aliko Ramadhani waliko kakisajisio Mtume sallallahu alaihi wasallam lazile yastasqi, fatawajjaha ila alqibla, lekele Mtume sallallahu alaihi wasallam jiha ya qibla, yad'u, naye na kumlomba Mujitu subhanahu wa ta'ala, wa hawwala ridaahu, egadishize yani ridaahu, iguo iyo yayo muntu huvalo weko kake yani garabuni, Mtume sallallahu alaihi wasallam gadishize. Yani sababu yaye gadishirizo jisaye Mujitu subhanahu wa ta'ala kubadila ahwali, yani maana. Thumma salla rak'atayn, kanumake Mtume sallallahu alaihi wasallam salila rakaa mbili, jahara fihima bilqiraa, yani sabtie ondosheze ilu shikasisa wantu mataye nakusomo iyo Qur'ani, Fatiha na iyo sura iyo. Wa bilafdhin ila almusalla, waliko musalla khasa, iyo musalla ya Idi, waliko chisallo Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hapo chisalla salatu istisqa. Hapo waliko Mtume sallallahu alaihi wasallam chisallo. Isa hadithi hizi mufaida, awalan, yani mashru'iyati yani salatu al-istisqa inda wujudi sababiha, ni mashruu wayo kusalluwa sala ya kulomba mvula chiwayo ipatikene sababuye. Sababuye nini? Iyo wakati ya mvula italagatilila kishikila, ikomele ntakishikila mvula, iyo ndio sababu. Na khuzana ankapo mashru'iyati aljamaa inda salati al-istisqa, ni mashruu kuwayo nakusala sala ya jamaa mata inakusalluwa iyo sala ya kulomba mvula. Na khuzana ankapo anna al-mashruu takunu salatu al-istisqa fi al-musalla, iyo salatu istisqa husalluwa katika musalla al-Eid, musalla al-Eid kasana da Mtume sallallahu alaihi wasallam waliko mahala khasa kisallo sala ya Eid isa, lakini wantu isalla msikitini. Na khuzana ankapo la yushra'u an-nida li salati al-istisqa, haisuo mashruu kwa dua salatu al-jamia, salatu ambo kadhinowa, ambo kamo suo mashruu bi salatu istisqa. Na khuzana ankapo la yushra'u siyamu dhalika al-yawm, yani suo mashruu kwa wantu kambilo fungani kesho na kusala sala ya mvula, chinomba mvula, suo mashruu. Wala yushra'u ikhraju al-bahaim, wala suo mashruu kuwawe na yani hola zonte kuwawe na kustomola ndirani kizileta nazo hapo mahali nakusalowa, suo mashruu jabu hizo nao. Mashru'iyat al-jahr bil-qira'a fi salati al-istisqa, yani ni mashruu kuwayo sala matawe nakusalowa, yani kundolowa Qur'ani iyo ilu yani kusomoa salatu istisqa. Yani sifatu salati al-istisqa ni kana namna sala ya Idi, ni kana yani sala ya Idi na namna iyo usalluwa. Tani nini farqu baina salati al-Idi na salati al-istisqa? Awal, sala ya Idi ni fardhi, ama al-istisqa ni sunna. Na istisqa laysa lahu waqtun muayyan. Iyo sala ya istisqa ina wakati muayyan. Yani kuli maka jisa sala Idi ina wakati muayyan, salati istisqa ina wakati ya muayyan. Wala yuf'alu fi waqti an-nahi. Iyo salatu al-istisqa haifanywi wakati ya nahi. Nanko al-istisqa laha khutbatan wahida. Iyo salatu istisqa na khutba moja faqat. Na al-istisqa tajuzu al-khutbatu qabla as-salati wa ba'daha. Iyo salatu istisqa hujuza mtu kwa kupiga khutba kabla ya sala na baada ya sala, mbili za hujuza. Yusannu at-tajammul, yani al-Eid yani ni sunna mtu kwa aina kuvala nguo, yani nguo nadhifa pia. Ama salatu istisqa sio sunna. Nanko tusannu mukhalafatu at-tariq yawm al-Eid, iyo sala Eid ni sunna muntu kuwaye na khalifa ndila yaye vikililo na ndila yaye kurudililo sio moi, bikhilafi salatu al-istisqa. Yushra'u al-ightisalu yawm al-Eid, nanko iyo ni mashruu kuwaye na kowa iyo sala Eid, lakini salatu istisqa sio mashruu. Na kwanza nanko hadithi mashru'iyati qalbi ar-rida, yani iyo kugadisha nguo iyo yao veto shuga garabuni kugadisha, yani iyo ni sunna. Kaksani hada tafaul, ni kuwawe na tafanya tafaul ala Allah subhanahu wa ta'ala, yuhawwilu shiddatan ila ar-raqa. Kwa Mujitu subhanahu wa ta'ala kubadila shidda hii kuleta barwaka, barwaka kuleta. Yuhawwilu al-abdu nanko min al-ma'siya ila at-ta'a. Kwa umtana o kubadilika Kuwaye kulata maasia kuwawe na ije yani taa, na kadhalika al-iqtida bin nabii sallallahu alaihi wasallam, kuwawe na mrasha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiye fanyizo lamna iyo nawe kufanya lamna yaye fanyizo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena nini faida imo iyo, yani iyo salatu taqlib ar-rida, yani kuwawe na kufanya jiha ya kusoto kuleta jiha ya kubli, jiha ya kule kupeleka kusoto. Ambo baadhi ya ulama hadi kwawe mahala ilu kuleta ntini ni mahala ntini kupanza ilu na iyo. Lakini at-tahawul, yani tahwili iyo huwa baada ad-dua, baada ya kusoma dua tafanya tahwili iyo rida, tahwili rida khasan bil imami au amma. Isa tena ahlul ilm wa khilafeni iyo tahwili iyo nguo iyo, yani kuwawe na kugadisha ni imamu yo peke tu ambo wantu wonte au wasallu salatu istisqa na ufanya namna hiyo. Baadhi ahli ilmi qila am, hada ni am lilimami walma'mum, yani imamu na wantu wanakusali chinume cha imamu salatu istisqa hujuza kwao na kugadisha nguo hiyo. Hiyo ni kauli aljamhur. Hiyo ndio kasani hada hiyo al-aslu taassi, yani hiyo asli kwawe na kumrasha Mtume sallallahu alaihi wasallam yaye fanyizo nawe kufanya. Kasani hada hikmatu wujud al-imam wal ma'mum, yani hiyo hikma o imamu yaye nakfanyo, ma'mum naye nakfanya. Baadhi ahli ilm hadi qila khasun bil imam faqat. Hiyo ni madhhabu ya Abu Hanifa, hadi ni khasa ya imamu faqat. Yushra'u tahwilu rida linnisa, hayo wake chwao nao salili salatu istisqa nao watakugadisha nguo yao. Yani dhahiri ya kalamu ahli alfuqaha yushra', hata mke nao ni mashruu. Baadhi ahli ilm hadi la yushra' idha kana an-nisa'u fi makanin khas, yani chwao au wake wako mahala khasa husallu sala ya istisqa wanamrashu imamu jisa isa musikiti wanao mahala khasa, hapo hujuza nao kwao na kufanya qalbi kwao wanakugadisha hujuza. Yushra'u qalbu, yani hapo na yushra'. Tayib, muntu chwaye vete amama haitakugadisha amama, hiyo amama la yushra'. Hapa ni mashruu rida faqat, rida ndio mashruu. Na kadhalika aidan yushra'u an yalbasa shay'an liyaqlibahu. Hal muntu lazima kuwaye na kuvala chintu ajili yaye kugadisha? La yushra' hapo, la sio chintu mashruu, yani kasani hada ila chwaye vete rida tugadisha. Na kadhalika aidan baadhi الناس yani ghaliban, yani wantu wingi bachwao wanakulawa kwa wanasala tawanao rida so jisa awali, yani isa uvala hanzu wantu hambilo badila hanzu zinu ila chwaye vete mishlah ka ilu hapo chwaye ni mashruu. Na khutba qabla salati au ba'daha hujuza nayo, yani hiyo salatu istisqa. بعض أهل العلم hadi قيل مقدم الخطبة قبل الصلاة، yani takpisa mbele khutba tasa صلاة، وقيل أن الصلاة مقدمة على الخطبة، بعض أهل العلم hadi الصلاة مقدمة على الخطبة. Hiyo ndio madhhabu Al-Hanbali والشافعي، قياسا على صلاة العيد، yani قياس على صلاة العيد, na hiyo ndio sahiha. قيل الإمام yani mukhayyar, بعض أهل العلم hadi imamu ndiye na khiyari kwa kupisa khutba mbele ambo kufanya chinume. Hiyo ni riwaya ya Imam Ahmad. Bize bachwai fanyize hadi bichintu, lakini afdali kuwaye na sala lamna ya sala ya Idi. Hadithi ya Anas bin Malik radiyallahu anhu anna rajulan yani dakhala almasjida yawm aljum'a, hadika kwa muntu yani ni katika masahaba, dakhala ingile masjid, ingie msikitini yawm aljum'a, muntu ya jima na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kubiga khutba, min babin kana nahwa dar alqada, iyo mlango iyo waliko jiha nahwa dar alqada. Dar alqada yani ni nyumba ya Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, waliko hapo yaliko kalento, yani iyo nyumba iyo soko wayo iyo darul qada, yani mahala chifanywa nino chihukumu chintu so maana namna hiyo nyumba hiyo kwa make yuziza yani bata Umari filo waliko chula deni lipila deni sumila qada ad-dain, yani qada ya deni ya ilipilila kaksa jisio tumela darul qada yani. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam qaimun, simeme Mtume sallallahu alaihi wasallam yakhutub, na kupiga khutba. Fastaqbala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, o muntu mlekele Mtume, yani mekeze usowe Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Qaiman thumma qala, kanumake hadile, ya Rasulullah, ewe mtume mujitu, halakatil amwal, mali ihalikishile, yani babaete, yani tayiko mvula, yani hola zonte zinakufa na miunda, wanqata'at as-subul, na ndila nazo, yani inqata'at as-subul, iyo tariqa iyo, yani iyo tijara iyo yonte itindishile. Fad'u Allaha yughithana, yani chinombe Mujitu subhanahu wa ta'ala nachiletele mvula, chinombe Mujitu subhanahu wa ta'ala nachiletele mvula. As-subul yani at-tariq li jadhbi al-ardi wa qillati al-miyah, hizo zonte wadwana au yani inqata'at as-subul. Yughithana yani wa yahsulu bihi zawalu shidda, yani Mujitu subhanahu wa ta'ala nazulisha shidda iyi nachiletele mvula, yani chinombe Mujitu subhanahu wa ta'ala. Qala farafa'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, rafa'a Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani ondosheze mikono ilu Mtume sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ondosheze mikono ilu. Isa muntu maana ni mashru' matai nafsi mawdu' kuondoa mikono ilu, yani yadahu. Thumma qala, kanumake Mtume sallallahu alaihi wasallam hadile, Allahumma, ya Allah, yani Allahumma, yani ewe Mujitu subhanahu wa ta'ala, aghithna, chiletele mvula, chiletele mvula. Allahumma aghithna, na kurudilile Mtume sallallahu alaihi wasallam mara pili, mara katatu rudilile, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna. Al-ghawth yani maana chiletele mvula Mujitu subhanahu wa ta'ala, tawassul ila Allah subhanahu wa ta'ala, wawe namtawassula Mujitu kwaye kichiletela kuta mvula. Qala Anas, wala wallahi, hade nakulapa tena Anas kwa wallahi, yani ma nara fi samai min sahabin, hashkuona ayi iwingu katika kuzimu illa yele mvula yelo, yani ifinikilile, yani maana iyo mvula jisayo kahima hima yilo, yani wala qaz'atan, iyo qaz'a qit'a min iwingu, yani gawali ya iwingu iyo hadwa qaz'a. Wama bainana wa baina as-sal', bainana yani katikitu na baina as-sal' jabali hadwa jabalu as-sal' fi Madina iko, yani ma baina wa baina as-sal' min baitin wala dar, yani bait yani manzil, yani maana nyumba, ayo yani wala dar, yani ma bait yani nyumba ya uzi, wa dar ni nyumba ya mawe, yani bait kabir, yani maana hadwa dar. Hade ma baina baitin wala dar. Qala fatala'at, hade kalma hade fatala'at min rawihi sahaban mithla at-turs. Hapa tena qada yani ila zile, yani nikana yani iwingu iyo min turs, yani turs yani nikana iyo ambo ijamu, nikana ijamu tas tado, yani min turs. Falamma tawassatat, hadi matayo wale katina kati iyo ijamu iyo wingu iyo wale kana ijamu iyo wale katina kati, yani wale katina na kati tawassatat intasharat thumma amtarat, hadi ifafete kanumake hadi ishkilile mvula, ishkililo yani ishkilile mvula zaidi hadi ishkililo. Qala fala wallah, hadi kanuma kuna kulapa hadi wallahi ma ra'ayna, hashkuona shamsa, yani iwa sabtan isbu'i kamili hashkuona iwa jisayo mvula ishika maneno tangu Mtume sallallahu alaihi wasallam dua hatta hadi isbu'i nyingine hashkuona, hadi hashkuona iwa, hashkuona iwa. Qala thumma dakhala rajul, hadi nanko jima ya pili isa jima ya kanda mataim Mtume sallallahu alaihi wasallam dua, jima ya pili yani jima nyingine dakhala rajul min dhalika albab, nam nango iyo ya msikitini ingililo nayo muntu oyo utasawara kwa muntu wa kanda au utasawara kwa muntu mwingine, sio dharuri kwa aje. Fi aljum'ati almuqbila, yani jum'a ya pili, wa Rasulullah na Mtume sallallahu alaihi wasallam qaimun, yani simamo yakhutubu na kupiga khutba, fastaqbalahu, nanko mlekee Mtume sallallahu alaihi wasallam muntu oyo qaiman naye simamo, faqal hadili muntu ya Rasulullah, Mtume mujitu, halakatil amwal, hiyo mali halikishile, yani mvula isaolo nyingi, yani mijumba tena kuvundika vundika, wanqata'at as-subul, na ndila nayo inatindika tindika. Fad'u Allah, mujitu nombe Mujitu subhanahu wa ta'ala, yumsikaha anna, nachishikile mvula hii. Isa tena nga Mtume sallallahu alaihi wasallam toka hata moja shika mvula, toka hata moja shika iyo, lakini lamna iyo ibara iyo ya hadilo hadi nombe Mujitu nachishikile mvula hii.
Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam takulomba lamna kwanza moja shika mvula. Qala farafa'a Rasulullah, Mtume sallallahu alaihi wasallam nanko ondoe mikono ilu, ondoshezo Mtume sallallahu alaihi wasallam yadayhi, yani thumma qala, na kulomba dua hadiri, Allahumma, ay moja, hawa alaina, ay tufanya karibu karibu nasi, yani karibu karibu, hawa alaina, yani pindro pindroni iyo mvula, fanya pindro pindroni fanya. Allahumma hawalaina wala alaina, suo ilu yitu jisaye kichihalika ambo kuvunda mijumba, sifanye ilu yitu moja. Hawalaina la alaina. Allahumma ala al-akam. Al-akam ni majabali, yani makanu murtafi' min al-ard, mahala ndosho ilu karkanti hado akam, chuona mahala bomo ndosho ilu hado al-akam. Na kadhalika kama kadi ala al-akam wad-daraib. Ad-daraib ni jibalu sighar, mijabali sabaha bada daraib, yani wa butun al-awdiya, yani na mimba za malogani, wa manabit ash-shajar, na mahala mishaka hulau. Qala fa aqla'at, yani ay waqafat al-matar, yani isimeme iyo mvula. Wa kharajna, hadithi nanko chilazile ka muskitini ba, fi shamsi, na iwa ikali ba iwelo ba. Yani mata Mtume sallallahu alaihi wasallam lo dua, yani kahima hima Mujitu subhanahu wa ta'ala jibile, yani degdegi. Hade chilazile ka muskitini baada ya sala ba, chilazile na iwa yiko ba chilazilo. Na usbu nzima takuona iwa. Qala, yani Shuraik, fasaltu Anas. Isa tena Shuraik, yani pokea hadithi ka Anas, hadi sualti Anas ibn Malik radiyallahu anhu, ahuwa ar-rajul al-awwal, ndiye o muntu wa kanra o ilo mambe Mtume sallallahu alaihi wasallam chilombe mvula na moja na chilechele mvula, ndiye nafsi na kurudilo hade moja chilombe Mujitu na chilebele mvula? Hade Anas, la adri, sisimi huwa tasawar kwaye ambo ni mtu mwingine tasawar. Wadh-daraib yani jibalu sighar. Isa tena hadithi hii hadithi adhimu. Awalan zimu faida nyingi. Awala ya kwanza, jawazu alkalam maa alkhatib yawm aljum'a idha da'at alhaja walmaslaha. Hujuza muntu kwaye kudana o muntu kupiga khutba muntu yajiba, chwaiko maslaha na haja apo jisa u o sahabi u ilo kodana na Mtume sallallahu alaihi wasallam chombe Mujitu na chishikilize mvula. Na kwa ndake yanbaghi lisail yadhkura, yani mubarraran lisualihi, yani ni husuluwa ni afdhali o muntu na suala to o khatibu kudhukura, yani suali kaksani na suala to waye kudhukura kasana da o sahaba o hadira ka kwa jabu izo shtu inqata'at as-subul kasajisio, yani dhukuri sababu. Na kwa zana hapa hadithi jawazu tawassul bid-du'a as-salihin idha kanu al-ahya. Hujuza muntu kwa kufanya tawassuli na dua ya wantu masalihi, lakini chiwao wako hayi. Jisa isa au masahaba washturuba ka Mtume sallallahu alaihi wasallam mataye waliko hai, chumila chamba Mtume chombe dua, lakini takhthibita ka kwa sahaba vushe kabrini ka Mtume baada ya firo hadi Mtume chilombele dua na china ijin takhthibita. Isangala ina konyezani tena hadithi Mtume wa sahaba washturuba ka Mtume dua, lakini mataye waliko hayi washturubu, sio mataye firo. Na konyezana kwa hapa أن المشروع للخطيب أن يكون قائما. Wa muntu na kupiga khutba, kusuluwaye kwaye, mataye na kupiga khutba kwaye simeme, sio kwaye kalente. Isa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliko simeme. Na kwanza na hapa mashru'iyati khutbati al-jum'a. Yani iyo khutba jum'a ni mashru'u muntu chwaye na kusali sala ya juma kwaye na kupiga khutba. Na kwanza na hapa jawazu ikhbari anil hal la ala wajhi tashakki. Yani hujuza muntu kwaye na kukhubura izo hali ziko apo muyini, sio kwawe na kishtaka, lakini kasana da izi jabu Mujitu kufanyi ndiye, sio muntu kashtaka isa au msahaba dhukuri hali iko wantu jisau dibu yao nayo, yani moja, chombe mvula, chombe Mujitu na cheshikiza mvula. Kwanza na hapa jawazu istisqa fi salati aljum'a, hujuza muntu kwaye na kulomba dua, yani wakati ya sala ya jima kwa Mujitu subhanahu wa ta'ala kishikiza mvula. Kasana da isa Mtume ondoshe mikono ilu chilomba dua naye mukaka kwa mimbari. Na kwanza na hapa mashru'iyati raf'i al-khatib yadayhi lid-du'a li salati al-istisqa. O muntu na kupiga khutba ya jima ni mashru'u kundra mikono ile chwaye, lakini namlomba Mujitu kishikiza mvula fakat. Sio kwa ayi muntu yaye na kupiga jima, yani maana isa tena yo sala ya chiwai khatibu na kulomba dua, sio mashru'u kwawe na kundra mikono ilu wakati ya sala ya juma, illa chiwaye o khatib na kulomba dua ya mvula fakat. Na kwanza na hapa la yushra'u Taqbil alyadaini ba'da ad-du'a, sio mashruu kwawe na kubusa mikono yo, yani baadi ya dua, chwaye malize dua, sio mashruu. Lakini muntu chwaye pashile usoni kake, paka usoni ujuza, lakini ama kwawe na kubusa sio mashruu. Na kwanza na kwa la yajibu albada'u bilhamd wa thanai wassalati ala nabii sallallahu alayhi wasallam biddu'a. Sio wajibu kwawe na kumahadisha Mujitu wala kumsalla Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati yawe na kulombo dua. Kasanada apa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allahumma aghithna. Kwanza na kwa mashru'iyat tikrari du'a thalatha, ni mashruu kurudula rudula hiyo dua mara tatu, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, jisa Mtume sallallahu alayhi wasallam fanyizo katika hadithi. Na kwanza na kwa husnu dhanni nabii sallallahu alayhi wasallam bi ashabihi, au masahaba jisao, yani dhanni yao ni sura kajiha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam matao tulubu dua. Na kwanza na kwa al-aslu fi yani jabr al-muslim al-adala, yani al-asl o muntu, yani o muntu Islamu ni adili. Isa Mtume sallallahu alayhi wasallam takuhada o msahabi mataidi kulo jabu izo lete mashahidi kuko jabu izo ziko. Yani takuhada Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kwanza bayanu qudrati llahi subhanahu wa ta'ala fi inzali al-matar wa imsakihi, na kubayina kudra ya Mujitu subhanahu wa ta'ala jisaye ukadiru kushikiza mvula na kureba iyo mvula. Kasana Mtume ulomzee mvula ishikiziza, mlomzee Mujitu kwa mvula kufanywa hafifu ifanyiza. Na kwanza na kapa dhuhuru aya min ayati rasuli sallallahu alayhi wasallam wa karamatihi, na kwanza aya katika aya ya muujiza ya Mujitu subhanahu wa ta'ala mpelo mtumewe na karama ze. Kasana hada mata ilo mbelo dua kapapo ishikile mvula, mata ilo nzelo na kukapapo irebea mvula iyo. Na kwanza hadika chilazeka msikitini ba iwa iko ikali iwelo. Na kwanza na kapa fi dalilu qubul khabarin wahid, hujuza kukubuliwa khabari ya muntu moi. Isa au sahabi uni muntu moi ilo tudulube kwa Mtume ishtakilo yani. Na kwanza na kwa bayanu hikmati nabii sallallahu alayhi wasallam fi duaihi liimsaki al-matar, yani na kubayina hikma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam mataimu zo Mujitu kwaye kushika iyo mvula, tuko hata moja shika mvula hadi yani Allahumma hawalaina la alaina fil awkam wa ad-daraib wa butuni yani awdiya wa manabit al-ashjar, hadi jiso Mtume sallallahu alayhi wasallam tuko hata reba mvula. Na kwanza na kwa hapa jawazu alqasam bidun istisqa, yani hujuza muntu kulapa na aita kutuba kakake kulapa kasana hada ana silasile fala wallahi hadiro hadi na kulapa. Anna almashru'u, na kuna khuzani katika hadithi hii, almashru'u yakhtubu ala makanin murtafi, yani muntu kupiga khutba usulwai kupiga khutba mahala ilu, sio kwantini, yo mahala yo kupiga khutba. Babi hii malize hata hapa.